Wakizungumza katika mkutano maalum wa kupambana na matukio ya ukatili ulioandaliwa na Umoja wa Dini mbalimbali, baadhi ya wanawake wametaja biashara ya ukahaba inavyochangia migogoro kwenye familia.
Swala hilo la kujiuza kwa kina dada, kuna baa ambayo inaitwa pale, wasichana ni wengi sana. Mavazi yao ambayo wanayavaa ni mavazi ya kujiuza. Kwa hiyo wanaume wengi wanaishia pale, wanaenda kunywa, wanalewa pale. Kwa hiyo hata zile huduma za nyumbani zinakosekana. Kwa hiyo mara nyingi inatokea sasa mvurugano wa ndoa kwenye familia. Baba anatelekeza watoto, baba anamtelekeza mkeo pale.
Askari wa dawati la jinsia polisi wilaya Babati anaeleza hatua wanazochukua ikiwemo kutoa elimu kwa wanaojihusisha na biashara hiyo.
Ni kweli changamoto zimekuwa nyingi, kwa maana kwamba ndoa zikivunjika, mzazi mmoja anatoka anaenda kufanya shughuli zake zingine, kama hivyo wadada tunaona wanatoka wanaenda kufanya biashara za kujiuza. Hiyo lilo ni linakuwa swala la kukata tamaa kwamba nimevunja ndoa, ninafanyaje? Ule umaskini ulioko kwenye jamii, kwa sababu anaona hana kazi nyingine ya kufanya, hawezi kujitegemea kwa kitu chochote, anaona kwamba bora nikafanya biashara ya kujiuza angalau niweze kujiingizia kipato. Lakini bado yule mtu angeelimishwa akasaidiwa, angeweza kufanya biashara nyingine yote ya kumletea kipato halali na akaendelea kuishi kwa amani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Dini mbalimbali mkoa wa Manyara Sheikh Mohamed Kadidi pamoja na viongozi wa CCT wanaeleza mchango wao katika kutokomeza ukatili.
Kusema la kweli, viongozi wa dini wao wanachokifanya ni kusimamia maelekezo ambayo yamo kwenye maandiko matakatifu, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tushike sehemu moja ambayo inatuongoza kama suluhisho la yote hayo.
Kwanza, kupitia kikao hiki kila mmoja anao wajibu wa kufanya. Viongozi wa dini wanao wajibu wa kufanya, lakini pia viongozi wa serikali wanao wajibu wa kufanya ili kukabiliana na vitendo vya ukatili. Lakini pia hata pia wananchi kwa ujumla au wajumbe ambao walihudhuria ikiwemo makundi ya wanawake na vijana wanao wajibu wa kufanya.
Kwenye msimu huu Super wa sikukuu, mchezo Super umepania kumwaga manoti, yani full full manoti kila siku. Yes, shinda shilingi milioni 1 kila siku saa 4 na dakika 50 kupitia ITV na Radio 1. Tunachotaka ni watu wengi washinde msimu huu wa sikukuu. Hivyo basi watu watano watajishindia shilingi milioni 1 usiku wa leo. Kumbuka tiketi zote za mwezi huu zitaweza kujishindia jackpot kubwa ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo jackpot kubwa ya hadi shilingi milioni 50 itafanyika. Jaribu bahati yako sasa upate mkwanja wa sikukuu. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super. Mchezo Super. Msimu huu full manoti.